Usikubali kuwa dampo la kutupia nini? Takataka. Amen. Lazima tuivunje mipaka ya nani? Ya adui yako, ili usiwe dampo la kutupia nini? Takataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Waga ninayaona kuna kule kwetu sijui na huku kuna wengine wamejenga fensi, kuna wengine wamejenga kwa mawe, wamejenga kwa tofari. Uchafu wanakuwa wanatupa pale, uchafu wanakuwa umekuwa umekaa pale. Unajua ukiwa damu, maana yake kila kitu kichafu kinatupiwa hapo hapo, kila kichafu kinatupiwa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi hatukubali kuwa nini? Dampo. Lazima mipaka ivunjwe. Ikivunjwa mipaka, basi tutatoka kwenye lile dampo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dampo ni sehemu ambayo wanatupia takataka. Amina. Mtu ana takataka zake anakwenda kutupia wapi? Dampo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wameshafanyika kuwa magari ya takataka. Unajua magari ya takataka? Yaani gari la takataka likipita popote pale utalijua tu kwamba hili ni gari la nini? Hili ni gari la takataka. Kwa hiyo likipita gari la takataka, mwenye takataka lazima afanyaje? Lazima aende kutupa wapi? Kwenye takataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usikubali kuwa dampo wala kuwa gari la kubeba nini? Taka. Amen. Usikubali kuwa dampo wala gari la kubeba nini? Taka. Lazima mipaka tuivunje ili kusudi usibebe taka. Amen. Ili usibebe nini? Taka. Mimi nilikuwaga sijui kama matatizo huwaga yanabebwa. Kumbe matatizo huwaga yanabebwa. Amina. Nakumbuka kuna miaka kadha ambayo imepita hapa nyuma, kuna kipindi nilivyokuja nilikuwa ni mtu kila tatizo langu, kila shida zangu, kila jambo la kwangu. Sasa najiuliza mimi ni mtu wa namna gani? Kumbe nilikuwa ni mtu ambaye ni dampo la kutupia nini? Taka taka. Majina yote mabaya yangu. Kumbe nilikuwa dampo la kutupia nini? Taka taka. Nilivyokuja hapa taka ikavunjika. Haleluya. Majina mabaya yakapotea. Amen. Matatizo yakaanza kuwa sifa mbaya, nikaanza kushangaa. Mwisho wa siku anaanza kukuita jina zuri. Nikashangaa hili jina zuri limetoka wapi? Kumbe tulikubali kufata maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifata maelekezo kumbe unaweza ukatoka kwenye shimo la taka. Ukifata maelekezo kumbe unaweza ukatoka kwenda kufanyaje? Kuwa gari la kubeba matakataka. Leo tunataka utoke kwenye gari la kubeba mataka au kuwa dampo la kutupia taka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mipaka ya adui yako itavunjwa, mipaka ya adui itavunjwa, basi utaanza kupiga hatua. Amen. Utaanza kupiga nini? Hatua. Nikashangaa nilivyokuwa kwenye lile dampo, huwezi ukapiga hatua. Kuna Kiswahili wanasema mbuzi hula urefu wa kamba, urefu wa kamba yake. Yaani shangaa we uko hapo tu, uko hapo hapo tu, uko hapo hapo tu. Kumbe ukiwa umewekewa mipaka kwamba mtu huyu hawezi toka hapa, mtu huyu hawezi vuka kwenda ng'ambo, mtu huyu hawezi kufikia kiwango fulani, utapiga mark time pale pale. Leo tunataka tukutoe pale unapopiga mark time pale pale, utoke kupiga mark time, upige hatua mbele. Amen. Upige hatua, upige hatua mbele. Unajua kuna watu fulani fulani hivi akipata kuanzia 100,000 hawezi kuvuka kwenda pale. Akipata milioni 5 hawezi kuvuka kwenda zaidi, hata milioni 10 hawezi kuzifikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anaweza akaanza ujenzi, ujenzi ukaishia tu, yani akaanza akaishia hapo hapo. Hela ya kusema afike kwenye renta inamshinda, au ya kumalizia kule juu Inamshinda. Mwisho wa siku lile boma linaanza kunyeshewa mvua, mwisho wa siku linabadilika nini? Rangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana anasema mtu yule ambaye anayemkimbilia na kumtegemea ajue Yesu nguvu anazo uwezo wa kwamba kila kazi anayoianzisha lazima ikamilike. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ifanyaje? Lazima ikamilike. Lazima ifike. Amen. Kwa hiyo kama lazima ifike, lazima tukubali kwamba mimi sio dampo wala sina mipaka ambayo itakayonizuia kuvuka ng'ambo. Amina. Bwana Yesu kuvuka. Wangapi wanatamani kuvuka? Wangapi wanatamani kufika ng'ambo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine hata Kagongo hawajui. Kuna wengine Kagongo wanajua. Kuna wengine unaweza ukashangaa hata Kagongo hawajui. Kwa nini hawajui? Hawezi kufika, akiangalia ni nini kinachomfikisha kule, anakosa kile kinachomfikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu wetu sisi ni Mungu wa tofauti kidogo. Amen. Anatufanya kuvuka mipaka aliyoiweka nani? Adui yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mipaka, ninapozungumza mipaka, kuna watu fulani fulani. Kuna watu hawezi kula nyama ya mbuzi, kuna watu hawezi kula ng'ombe, hawezi kula kuku. Hiyo yote ni nini? Ni mipaka ambayo ameiweka adui yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu hawezi kufikia malengo, kila wakati yeye yuko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi kipindi hicho nakuja hapa, na ndiyo maana nimeona ngoja nikufundishe hivi. Nilikuja hapa, nilikuwa nasumbuliwa na kitu kinachoitwa tumbo. Nini? Tumbo. Tumbo, unajua hakuna kitu ambacho mwanadamu anatumia gharama kubwa kama tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu asili ya tumbo, tumbo haliwezaki kushiba. Amen. Tumbo unaweza ukalilisha kitu kizuri sasa hivi, ukanywa na maji, ukanywa sijui na kitu gani, ukafikiri kwamba ulivyolilisha hivyo mpaka kesho utafika. Lakini umekula sasa hivi, ukilala tu ile asubuhi linakuambia naomba, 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 naomba. Unajiuliza wewe tumbo, jana nilikujaza tu vitu vizuri, leo hii unaomba tena. Unashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaja nikagundua kumbe tatizo kubwa huwa ni tumbo. Huwezi ukafanikiwa katika maisha haya kama hujaweza kumdhibiti huyu adui anayeitwa tumbo. Maana tumbo huwaga hashibi siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe unatakiwa umdhibiti. Ukimdhibiti huyu tumbo, mambo yanaweza kaenda vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikisumbuka sana, kila ninachofanya napambana napambana, lakini ninachotafutia ni nini? Ni tumbo. Amen. Wakati mwingine unapambana, unaingia kwenye mikopo. Kuna mikopo hapa, kuna mikopo walikuwa wanahitaji hapa. Wanaita Finca, wanaita Pride, wanaita sijui nini nini ile, nini nini ile pale. Na mama mpaka alijaribu ile kuifanya ile. Aliingia huko. Nakwambia hivi, ukichukua zile hela zinatembea tu, hujui kwamba zimekuwaje. Yaani wewe unaanza kuhangaika na deni, unahangaika na chakula. Sasa unajiuliza haya maisha ya namna gani? Bahati nzuri nilivyokuja siku ya kwanza ile niliyokuja, nikaja ile mara ya pili nikakutana ujumbe mzuri sana ambao ulikuwa unahusiana na tumbo. Sasa ulivyokuwa unahusiana na tumbo, kwamba kumbe unatakiwa ulidhibiti tumbo. Mtu ukilidhibiti tumbo, sasa nikajiuliza tumbo unaweza ukalidhibiti kwa namna gani? Ikapatikana akili ya kwamba alivyokuwa akifundisha kwamba unatakiwa ulime. Ukishalima ukipata chakula cha kutosha, basi unaweza ukajikizi mahitaji yako. Nikasema mbona mimi huaga nalima, lakini nikilima nakumbuka kabisa hiyo siku anafundisha mpaka nikajiuliza nini? Mbona anachokifundisha mimi nilishalima. Siku moja nimewahi kulima eka 6. Nilivyolima eka 6, cha kushangaa nilikuja kuambulia gunia 6. Amen. Sasa nikasema hii ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe mimi nilikuwa nalima bila Mungu, lakini nilivyokuja kumwambia Mungu, sasa ninataka nione matokeo katika ardhi, nataka niyaone matunda katika ardhi. Kiukweli nilikuja nikalima, nilipata mimi chakula cha kutosha.
Nilivyopata chakula cha kutosha, nafikiri hata mpaka nimeanza kutembea, naenda wapi, nilikuwa natembea na kiburi kwa sababu hata watu nilikuwa sisumbui. Unajua kama huna, kuna mtu anaweza akakulazimisha, toa sadaka, fanye nini? Utoe sadaka ili kumbe apate hela ya kufanyaje? Ya kula. Lakini mimi nimetembea kila mahali ninapotembea nilikuwa na jeuri. Kwa nini nilikuwa na jeuri? Nyumbani kwangu kuna chakula, chakula kilikuwa kinakutana, chakula cha mwaka huu kinakutana na cha mwaka huu, cha mwaka huu kinakutana na cha mwaka huu. Kwa hiyo nilikuwa na jeuri. Amina. Nikipata na kidogo kwa ajili ya kubadilisha maisha ya nyumbani. Amina. Sasa nikaona kumbe chakula kikiwepo ndani ya nyumba, hata watoto huaga hawanaga parapara ya kula. Amen. Wakiangalia hapo, wakikutana hapo na mfuko wa kilo 100, mfuko wa kilo 50, wakikutana na vitu wakiangalia, wakiona, mtoto huaga hana parapara ya kula. Kidogo tu anashiba, kidogo tu anashiba. Siku sasa hivi mimi nimeacha kulima. Mimi sijalima kwa kweli, sijalima. Maana nimekaa mbali sijalima. Ndio nataka nianze kulima. Lakini nalimia mfukoni. Kila siku nalimia mfukoni. Ikifika wanavuna basi tayari. Kumbe mipaka ya adui yangu ilikuwa imevunjwa. Mipaka ya adui yangu ikavunjwa, basi mimi shida na njaa zikaondoka katika nyumba yangu. Zilivyoondoka katika nyumba yangu, kila ninachokipata sasa kinaweza kikafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi tunaelewana? Hebu mpigie Yesu makofi kama tunaelewana. Ni kwa lazima tuweze kukifanyia kazi ambacho tunaweza tukafundishwa ili tupate matokeo. Amina. Tukipata matokeo basi tunaweza tukamtukuza Mungu wetu kwa uzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kuna kitabu kimoja cha Luka, kitabu kimoja cha Luka. Tusome kitabu cha Luka. Luka, Mathayo, sorry. Mathayo 15:22. Mathayo 15:22. Anasema, tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakujibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea na nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndivyo Bwana, lakini ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia usikubali kuwa nini? Dampo. Usikubali kuwa nini? Dampo la kutupia nini? Takataka. Mama huyu alikuwa na shida. Mama huyu alikuwa na msiba. Mama huyu alikuwa na mateso ya moyo. Kuna jambo analiona linamnyima amani, kuna jambo analiona linamnyima usingizi kwa ajili ya mwanaye. Lakini amejua au amesikia habari ya mtu awezaye kuponya msiba wake au kuondoa tatizo lake au kuondoa shida zake.
Amemsikia habari za mtu yule, naye amemsikia yuko ng'ambo, yuko sehemu nyingine, taifa lingine, ambako yeye hawezi kufika au hawezi kuingia kwa sababu kuna mipaka kati yao, kuna mipaka kati ya hawa watu, hawawezi kuingiliana. Lakini ndiko kuliko na nini? Ndiko kuliko na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mama huyu akaamua kuchukua jukumu, akasema hapana, katika kwenda mimi nitafanyaje? Nitaenda. Katika kufika mimi nitafanyaje? Nitafika. Haijalishi mimi ni mtu wa namna gani. Amina. Lakini nitafanyaje? Nitafika, nimpate mtu yule. Akachukua jukumu, akachukua maamuzi ya kwenda, akachukua maamuzi ya kufanya. Alivyochukua maamuzi ya kwenda au maamuzi ya kufanya, ndipo pale kuna watu wakamuona. Walivyomuona anapaza sauti, anasema, Yesu, mwana wa Daudi, naomba unirehemu, maana binti yangu anaumwa. Lakini Yesu hakumjibu neno lolote. Lakini kuna wanafunzi walimjibu neno, wakamwambia, Bwana, achana na huyu, anapiga nini? Kelele. Yamkini unaweza ukaonekana unapiga kelele, lakini ndani ya kelele kumbe majibu mazuri yamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yule mama haijalishi jinsi walivyokuwa akimkatisha tamaa. Yako mambo ambayo yanaweza yakakukatisha tamaa, yako maneno ambayo yanaweza yakakukatisha nini? Tamaa. Lakini hautakiwi kukata tamaa, unatakiwa kusonga mbele ili ule ukuta ulioko mbele yako uweze kuvunjwa, kwa sababu umeshakaribia njia, kwa sababu umeshakaribia nafasi, lazima ule ukuta uweze kuvunjwa. Haleluya. Unajua, unaposikia makelele mengi, unaposikia makelele mengi, maneno mengi, waga kuna maneno mengi, makelele mengi, kumbe ndipo wakati umekaribia. Mwangalia yule mama. Yule mama wakati anasikia makelele mengi, wanasema huyu anatupigia kelele, achana na huyu bwana, huyu ametusikia, huyu anatupigia makelele. Kumbe wakati wanasema anatupigia makelele, mama aliendelea kusonga mbele. Haijalishi wananiambia ya kwamba mbona umeokoka kwa muda mrefu, lakini yeye anaendelea kusonga mbele. Mbona unaenda kanisani kila siku halafu hauponi? Wewe endelea mbele. Jua muujiza wako umeukaribia, jua majibu yako yamekaribia, jua nafasi yako imekaribia, jua kuinuliwa kwako kumekaribia, jua kuvuka ng'ambo kumekaribia. Yule mama akasema hakusikiliza, wala sikumwona akikata tamaa, wala sikumsikiliza anasema kwa nini mimi? Japo alimwambia wewe ni mchafu, japo alimwambia wewe ni mwenye dhambi, japo alimwambia wewe ni taifa lingine ambalo halistahili kuwa katikati yetu, lakini yeye alisema mimi ninataka nimuone Yesu. Nikimwona Yesu, yeye ndiye atakayeniambia haya mambo. Hakukubali kukatishwa na maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakukubali kukatishwa na maneno ya watu. Sikiliza, mimi wakati na nimechukua maamuzi, maana niliamua kuchukua maamuzi mwenyewe. Niliamua kuchukua maamuzi mwenyewe. Unajua mtu akichoka bwana, niliamua kuchukua maamuzi mwenyewe. Nilivyochukua maamuzi mwenyewe, nikafika katika madhabahu hii mwenyewe. Nikasikia ujumbe mzuri, japo nilikuwa nimechoka, lakini ndani yangu, yani ndani ya nafsi yangu, nilipata raha. Nilivyopata raha, yani haijalishi walikuwa wanazungumza nini. Yani kile walichokuwa wanazungumza, nashangaa kumbe watu wanaozungumza alafu najikuta msaada wanakuja kuutafuta kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunamwona mama huyu hakuweza kukata tamaa. Kumbe tayari alikuwa ameshakaribia kwenye jibu lake, kwenye jibu la mwanae, kwenye jibu la kazi yake, kwenye jibu la mume wake, kwenye jibu la mtoto wake, kwenye jibu la biashara yake. Kumbe alikuwa ameshakaribia. Lakini kuna vitu vinapiga kelele, kelele, kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niambie, mama huyu angekata tamaa, akakata tamaa, akasema basi mimi wananisema mimi mchafu, wananisema mimi mwenye dhambi. Nataka nikwambie, Yesu akitaka kufanya jambo katika maisha yako hazuiliwi na tabia yako mbaya. Akitaka kufanya jambo lolote hazuiliwi na tabia yako mbaya.
Tabia yako mbaya ataigeuza, akishaigeuza na yeye atatukuzwa. Yesu hazuiliwi na kitu chochote kufanya katika maisha yako, isipokuwa wewe unatakiwa umwendee kwamba ninakuhitaji wewe, maana yeye ndiye anayeweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi tunaona huyu mtu hakukata tamaa, aliendelea kusonga mbele, aliendelea kusonga mbele. Hebu angalia, Yesu hakusema neno, alinyamaza kimya. Wanafunzi wakamwambia, Bwana, mwache huyu anapiga kelele nyuma yetu, mwache. Lakini Yesu akamwambia, we mama, mimi sijaruhusiwa kuwapa watoto, sijaruhusiwa kuwapa mbwa chakula cha watoto. Lakini yule mama akasema, na mimi, na mimi, na mimi ninakubali kuwa ni mbwa. Amen. Hata wale watoto wako wa kila chakula kile kinachodondoka dondoka chini ya meza zao, mimi nitakula, niko tayari. Haleluya. Akashangaa, Yesu akashangaa akasema, imani ya namna gani hii? Ana king'ang'anizi cha namna gani huyu mama? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukimng'ang'ania Bwana, ukamng'ang'ania Yesu, Yesu ataleta majibu yako tu, wala hata kuacha kama ulivyo, wala hata kuacha na tabia yako ilivyo, wala hata kuacha na magonjwa yako ulivyo, wala hata kuacha na umaskini wako ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunashangaa huyu mama akamwambia, du, mama, imani yako ni kubwa sana, iwe kwako kama ulivyotaka. Binti yake akaponywa saa ile ile, saa ile ile. Maana yake mipaka ya pale ikavunjwa. Wale wanafunzi wakajua, hey, mbona Bwana ameponya na taifa lingine? Mbona Bwana ameruhusu na taifa lingine lije? Mbona Bwana ameruhusu? Bwana ameruhusu uende taifa lingine. Bwana ameruhusu uvuke mipaka mingine, uende ng'ambo zingine, ufanye biashara nyingine, ufanye biashara kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mipaka ivunjwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile mipaka ikavunjika. Mtu akapewa haki, mtu akapewa haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakabaki kushangaa ilikuwaje? Ndivyo ilivyo. Watabaki kushangaa ilikuwaje? Hivyo hivyo. Na wewe utajibu ni hivyo. Sema hivyo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia. Nikashangaa wakati tumemng'ang'ania Mungu sana. Mimi kwa kweli nilikuwa ni mtu mwenye matatizo na changamoto zangu nyingi tu, nyingi tu, nyingi tu, nyingi tu. Lakini nikashangaa kitu ambacho nilikuwaga sikiwezi nikaanza kukiweza. Kwa nini nilikuwa nimeanza kukiweza? Kuna siri moja inaitwa fata maelekezo. Fata nini? Fata maelekezo. Ukifuata maelekezo ni rahisi kupona. Ukifuata maelekezo ni rahisi kufanikiwa. Mtu anayefuata maelekezo ni rahisi kupona. Mtu anayefuata maelekezo ni rahisi kufanikiwa. Mwalimu ukimsikiliza ukafuata maelekezo, maana yake utaelewa. Ukielewa maana yake utafanikiwa. Huwezi kuwa mwalimu kama vile hujafundishwa. Huwezi kuwa daktari kama hujafundishwa. Lazima ufuate nini? Maelekezo. Huwezi ukafika sehemu husika kama hujapewa maelekezo ya kufika. Lazima upewe nini? Maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amina. Kwa hiyo lazima upewe nini? Maelekezo. Yesu akasema, njoni kwangu ninyi msumbukao na kuelemewa na mizigo mizito, nami nitawafanyaje? Nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake tunapokwenda kanisani tunakwenda na mizigo yetu, lakini tunapofika kanisani hatutaki kutoka na mizigo, hatutaki kutoka na mizigo yetu. Mizigo yetu inatakiwa tuiache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama leo utakavyoiacha leo mizigo yako hapa. Amina. Bwana atakutua nini? Bwana atakutua mizigo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu niambie, mtu ambaye amebeba mzigo, Yesu anasema njoni kwangu mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Maana yake kupumzishwa, maana yake atakutua mzigo wako, si ndio? Anakutuaje huo mzigo wako? Ni mpaka uwe tayari. Mtu aliye tayari ndiye anayeweza akatuliwa nini? Mzigo. Mpaka uwe tayari. Maana mzigo wewe unapoambiwa, mfano mgeni unampokea na mzigo, unampokea hataki kukupa ule mzigo, si utamwacha na mzigo wake? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo alivyo Bwana. Mungu hamlazimishi mtu kumtua mzigo, ni mpaka atake mwenyewe kwamba ninataka kupona.
Ninataka kuinuliwa, ninataka kufanikiwa, ninataka kufanya kazi, ninataka kufanya huduma. Ukubali ule mzigo utuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimtua mzigo maana yake tayari ukikubali kuchukuliwa mzigo, oh, utasema asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari umekubali mzigo utuliwe. Lakini kama hujakubali mzigo kutuliwa, maana yake mzigo unaweza ukatembea nao mabegani. Mzigo unaweza ukatembea nao ukauacha. Mzigo ukatembea nao masaa yote, na unaweza ukaabudu nao kila wakati. Mzigo lazima ukubali kuushusha mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ushushe nini? Shushe mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tutaushusha mizigo? Sema leo nitashusha mzigo uliowekwa kwenye mabega yangu. Uwe mzigo wa umaskini nitaushusha kupitia jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nilipopata maelekezo, jinsi ambavyo nilivyopata maelekezo, unapata mafundisho, nikaona jinsi ya kuyafanyia kazi yale mafundisho. Ukifanyia kazi yale mafundisho, kumbe mipaka inaweza ikavunjika. Kumbe dampo ni rahisi kutoka kwenye nini? Kwenye shimo la takataka. Kwenye dampo ni rahisi kutoka. Nikaona nilivyoanza kuyafanyia kazi yale mafundisho, nikaona kuna kitu kimeandikwa, imethibitishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanyia kazi kile kilichosemwa, kuna kitu kitatokea, imethibitishwa. Ukithibitishwa, biashara imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikithibitishwa, biashara imefanyaje? Biashara imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamenielewa? Usikubali kuishi na mipaka. Usikubali kuwekewa mipaka na adui yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mipaka aliyoiweka nani? Adui yako. Sikiliza, kule kwetu siku moja nakumbuka niliambiwa hivi, wewe hata uhame uende wapi, hata uhame uende wapi, utarudi, utarudi tu. Amen. Utarudi, utarudi tu. Na kweli nilikuwa jeuri, mimi nilikuwa jeuri, nilikuwa naona hivi maisha ya hapa yamekuwa magumu, ya shida, hebu ngoja nihame niende mji mwingine, yamkini kule wasikonijua mambo yatakuwa mazuri. Kila nikienda ninarudi, halafu narudi maisha mabaya. Kila nikienda, nilijaribu si sehemu nne. Nikienda siku moja nikaenda Mwanza, niliteseka wewe. Siku moja nikaenda Arusha, niliteseka wewe. Siku moja nilienda Runzewe, nikataka na kuroea Runzewe, niliteseka wewe. Mwisho wa siku nikarudi. Nilichoka, nikasema kweli mimi ndo nitakuwa ni mtu wa humu humu. Kumbe adui yako alisema hutavuka mipaka ya adui aliyokuwekea. Nikaambiwa baba zako walikufia humu, sina nani alikufia humu, wote wote wanakufia humu, wewe utoke uende, utaenda kuwezea huko. Wameoa, wamefia humu, wewe utaweza. Nikasema hii ni nini? Kumbe ni mipaka ambayo ilikuwa imewekwa na adui yetu. Amina. Kwetu tulikuwa ni watu ambao tunakufa, tunakufa, tunakufa. Kidogo sasa hivi huku tumesahau hata kufa kufa tumesahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefanyaje? Tumesahau. Kumbe adui akiweka mipaka, ile mipaka inaweza ikakutesa, ikakutesa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni nani anaweza kaivunja mipaka? Wewe mwenyewe una uwezo wa kuivunja mipaka ukiamua. Mtu anayeamua akisema nimeamua, basi huyu ana uwezo wa kuivunja mipaka, haitakuwepo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikashangaa tulivyoanza, maisha yameendelea. Siku moja nikasema mimi nitahama. Mimi nitahama. Nitahama kwa staili gani? Nikapata staili ya kuhama. Nikaambiwa ukihama, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kama jemedari wa vita ambaye umenituma wewe Mungu ili udhibitishe uungu wako katika maisha yangu. Na mimi nimekuwa mtu niliye na mipaka juu ya vitu vyote ulivyonipa hapa duniani. Chochote kile nimekuwa na mipaka nacho. Uchumi umekuwa wa mipaka, huduma imekuwa na mipaka, ndoa imekuwa na mipaka, uzao umekuwa na mipaka. Bwana Yesu, Kwa kuwa wewe ni Mungu unayevunja mipaka ya adui yangu aliyoiweka kuzuia maongezeko, kuzuia maongezeko ya ndoa, ya watoto, ya huduma, ya biashara. Siku ya leo nimekubali kukataa kuwa mimi sio dampo la kutupia takataka. Mimi sio dampo la kutupia takataka. Siku ya leo ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, kila roho ya ukuta, kila roho ya ukuta, kila roho ya dampo, ya uchafu, ya takataka, kuanzia sasa initoke kwenye maisha yangu, initoke kwenye maisha yangu, initoke kwenye mwili wangu, initoke kwa jina la Yesu Kristo aliye juu. Ninatamka kuanzia sasa, chochote kilichowekewa mipaka ili kisizaliane, ili kisiongezeke, kwa jina la Yesu. Tumbo lililowekewa mipaka limezaa mtoto mmoja, limeishia watoto wawili, halijazaa kabisa. Siku ya leo ninatangaza juu ya tumbo lisilozaa, juu ya matumbo yasiyozaa, yasiyoongezeka, leo, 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 kwa jina la Yesu, hiyo mipaka iliyowekwa kwenye kazi ya mikono yangu kwamba sitavuka kiwango, kila ninapotaka kuvuka kiwango ninarudishwa nyuma. Roho ya kurudishwa nyuma, roho ya kutokuongezeka, leo naiamuru kwa jina la Yesu katika ulimwengu wa roho, iachie, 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 iachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi mipaka ya mashariki iliyowekwa nisifike mashariki, iliyowekwa nisifike magharibi, iliyowekwa nisifike kaskazini, iliyowekwa nisifike kusini, leo naiamuru kwa neno la Bwana, hiyo mipaka ivunjike, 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 ivunjike kwa jina la Yesu. Ninavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, roho inayozuia maongezeko katika maisha yangu leo naiamuru kwa jina la Yesu katika maisha yangu, iachie, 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 iachie kwa jina la Yesu. Roho ya dampo, roho ya takataka, roho ya uchafu, kwa jina la Yesu katika maisha yangu leo naiamuru itoke, leo naiamuru itoke kwa watoto wangu, itoke. Roho ya dampo, roho ya takataka, leo naiamuru itoke kwa jina la Yesu, itoke, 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 itoke. Iamuru ianze kutoka, iamuru ianze kutoka. Roho ya dampo, roho ya takataka, we unaonekana takataka, we unaonekana takataka, roho ya dampo ikutoke. Watoto wako wanaonekana takataka, matakataka. Hiyo roho ya takataka itoke katika maisha yako.
Itoke katika maisha yako, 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 itoke katika maisha yako. Roho ya dampo, roho ya dampo ianze kupotea. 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 Roho ya dampo ianze kuondoka. Roho ya dampo ianze kuondoka. Ianze kukuachia. Ianze kukuachia. Roho ya takataka, roho ya takataka, roho ya takataka ikuachie, ikuachie. Roho ya uchafu ikuachie, ikuachie kwa jina la Yesu. Ikuachie kwa jina la Yesu. Alama ulioandikwa, muhuri uliogongwa, muhuri uliotiwa, muhuri uliotiwa ya kwamba kila mahali utakapofika lazima uachike, kila mahali utakapoolewa lazima uachike, kila mahali utakapooa lazima uache, kila mahali utakapo lazima ufiwe, kila mahali utakapofungua huduma lazima ife. Leo tunaiamuru hiyo roho, hiyo roho ya mipaka leo ivunjwe kwa jina la Yesu. Leo ivunjwe kwa jina la Yesu. Vunja hiyo roho ya mipaka katika maisha yako. Hizo kuta zote zivunjike kwa jina la Yesu. Kila kuta iliyojengwa juu ya maisha yako leo kwa neno la Bwana, leo kwa neno la Bwana tunazivunja hizo kuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo hizo kuta zivunjike. Roho ya dampo ikuachie, utoke kwenye shimo la dampo, utoke kwenye shimo la uchafu, toka kwenye shimo la takataka. Wewe ni wa samani, samani yako imeisha, samani yako imepungua. Leo toka kwenye shimo la takataka. Wewe umekuwa shimo la kutupia takataka, umekuwa shimo la kutupia magonjwa, umekuwa shimo la kutupia mikosi, umekuwa shimo la kutupia kila aina ya nuksi. Leo utoke kwenye hilo shimo. Chomoka, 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 chomoka. Toka na kuamuru kwa jina la Yesu. Chomoka na kuamuru kwa jina la Yesu. Chomoka, chomoka, chomoka. Kwenye dampo la magonjwa chomoka. Kwenye jampo la magonjwa chomoka. Dampo la magonjwa, dampo la magonjwa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa, toka kwenye hilo dampo, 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 chomoka ndani yako, toka kwenye hilo dampo. Leo tunaamuru hilo dampo tunaliamuru hilo dampo lililomeza maisha yako, hilo dampo lililomeza kizazi chako, dampo lililomeza kizazi chako, kizazi chako kimeharibiwa. Leo tunaamuru hilo dampo likutapike. Leo likutapike kwa jina la Yesu. Lianze kukutapika, nasema lianze kukutapika. Dampo likutapike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila silaha iliyofanyika kwa ajili yako ikakutupa kwenye dampo, kila silaha iliyofanyika kwa ajili yako wakajenga ukuta ya kwamba mtu huyu hatafanikiwa, ya kwamba mtu huyu hatafikia miaka 20, ya kwamba mtu huyu hatamaliza miaka 80. Leo tunaiamuru, leo tunaziamuru hizo silaha zote zianze kuvunjwa. Leo tunazivunja hizo silaha zote kwa jina la Yesu Kristo aliye juu. Leo tunazivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila silaha zote zote zilizofanyika kukuangamiza, zote zilizofanyika kukuharibia maisha yako, zote zilizofanyika kukupeleka dampo, hizo silaha zote leo tunaziangamiza, leo tunaziharibu kwa jina la Yesu. Zilizofanyika na zile zitakazofanyika leo tunaziamuru kwa jina la Yesu, hizo silaha zivunjwe. Leo tunaziteketeza hizo silaha kwa jina la Yesu Kristo. Kila silaha zilizofanyika juu ya maisha yako na kila ulimi uliokuhukumu ukahukumiwa, ukafungwa na magonjwa, Ukahukumiwa ukafungwa na mizimu, ukahukumiwa ukafungwa na uchawi, ukahukumiwa ukafungwa na uganga, ukahukumiwa ukafungwa na majini. Leo tunaziamuru, leo tunaamuru hizo ndimi zilizokuhukumu leo zikuachilie kwa jina la Yesu. Leo zikuachilie kwa jina la Yesu. Zilizokuhukumu zikakupeleka gerezani, zikakupeleka jela, zikakupeleka dampo, zikakupeleka kwenye mateso, leo tunaziamuru kwa jina la Yesu. Leo zikuachie, leo zikuachie. Achia watu hawa, achia watu hawa. Uganga achia, majini na mapepo achia, uchawi achia, mizimu achia, achia watu hawa. Usiteseke tena, usiteseke tena, usiishi kwenye dampo tena, usiishi kwenye shimo la takataka tena, usiishi kwenye ukuta tena. Leo ukuta uliokuwa umejengwa juu ya maisha yako, leo tunauvunja kwa jina la Yesu. Waliapa kwa maneno ya miungu yao, leo tunaapa kwa neno la Bwana ya kwamba hizo kuta lazima zivunjike, ya kwamba leo hizo kuta lazima zivunjike, ya kwamba leo kuta lazima zivunjike, ya kwamba leo hizo kuta zivunjike. Tunaapa kwa neno la Bwana, leo hizo kuta zivunjike, kuta za magonjwa zinazotaka kuzuia miaka yako isitimie, hizo kuta zivunjike kwa jina la Yesu. Matumbo yasiyozaa, miguu isiyokuwa na nguvu, leo utiwe nguvu, leo utiwe nguvu. Tunasema leo utiwe nguvu, leo utiwe nguvu, leo utiwe nguvu, leo utiwe nguvu, leo utiwe nguvu. Chochote usichokiweza leo utiwe nguvu, leo utiwe nguvu kwa jina la Yesu. Mihuri yoyote, sema kila mihuri iliyogongwa katika mwili wangu, katika ulimwengu wa roho, kila ninapopita ninatambulishwa vibaya, kila ninapopita ninatambulishwa vibaya. Leo naiamuru kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, kila mihuri, kila mihuri iliyogongwa, iliyoandikwa kwenye maisha yangu kwamba mimi nitakuwa mtu wa kuonelewa, mimi nitakuwa mteswaji, mimi sitafanikiwa, mimi nitakuwa tasa. Leo naifuta, leo naifuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naifuta, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaifuta, kwa damu ya Yesu ninaichoma moto mihuri hiyo, naichoma moto kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mimi ni huru, kuanzia sasa mimi mbarikiwa, kuanzia sasa mimi mbarikiwa. Nitavuka mipaka, nitaenda ng'ambo, nitatimiza malengo, nitafikisha hiyo miaka iliyokusudiwa na Mungu, nitazaa wale watoto waliokusudiwa na Mungu. Kuanzia sasa. Wewe sio yule, sema mimi sio yule na sitaishi kama wale. Kuanzia leo historia yangu imebadilika. Ardhi ithibitishe chochote kilichotamkwa. Sema chochote kilichotamkwa katika ardhi hii ninayoikanyaga, chochote kilichotamkwa na watu wa wao wote na maadui ya wao wote, mahali popote, iwe Tanzania, iwe nje ya Tanzania, ewe ardhi, ewe ardhi uliyetolewa sadaka za makafara kwa ajili yangu, kwa ajili ya kizazi changu, leo ninaamuru liko toleo moja la damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kuleta ukombozi. Leo naamuru chochote kilichotamkwa katika ardhi, naamuru kwa damu ya Yesu, Naamuru kwa damu ya Yesu, ardhi usithibitishe maneno yao, usithibitishe sadaka zao, usithibitishe makafara yao. Thibitisha neno la Mungu, thibitisha damu ya Yesu. Lolote lile nitakalolifanya katika ardhi yoyote, mahali popote nitakapokwenda, chochote nitakachokifanya kikafanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikajenge nyumba katika ardhi, nikakae ndani yake kwa furaha na amani, nikafanye biashara katika ardhi, nikafanikiwe, nikapate furaha na amani katika ardhi. Leo naiamuru ardhi iponywe kwa ajili yangu, iponywe kwa ajili ya nyumba yangu, iponywe kwa ajili ya uzao wangu, iponywe kwa ajili ya kizazi changu, iponywe kwa jina la Yesu. Watoto wangu wavuke ng'ambo, familia yangu ivuke ng'ambo, tumiliki ng'ambo ya Tanzania, tumiliki ndani ya Tanzania. Ewe ardhi, thibitisha neno la Bwana linasema, chochote kile kilichotamkwa kibaya kwa ajili yangu leo, leo kwa jina la Yesu hakitatenda kazi tena. Natamka uzima na amani katika ardhi hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ardhi lazima ikubali kukupa matokeo. Ardhi lazima ikubali kukupa matunda. Popote pale utakapokuwepo lazima ikubali kukupa matunda. Mimi nilipofika nikafundishwa, nikaona ardhi imeanza kunipa matokeo, imeanza kunipa matunda. Kumbe ardhi inaweza ikazuiliwa, chochote usiweze kufanikiwa. Leo kwa jina la Yesu tumeiamuru ardhi. Chochote kilichotamkwa katika maisha yako, chochote kilichonenwa katika maisha yako, mahali popote katika ardhi yoyote, ikanena mabaya kwa ajili yako, ikanena mabaya kwa ajili ya kizazi chako, leo hii ardhi isitekeleze sadaka zao wala maneno yao, maana Bwana amesema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, na kila ulimi utakao kuhukumu kuwa mkosa utakuhukumu kuwa makosa. Leo kila ndimi zilizotamka katika ardhi hii kwamba usifanikiwe, leo tunasema ukafanikiwe katika ardhi hii kwa jina la Yesu Kristo. Mpigie Yesu makofi mengi. Mpigie Yesu makofi na shangwe nyingi.